Tumesukumwa kuja hapa wakina mama wengi kwa ajili ya maendeleo. Watoto wetu wanahangaika sana. Mwisho tunachukua hatua ya kusema bora akaolewa huyu mtoto, sioni faida yoyote. Kilichotufanya tuje huku, tunataka maendeleo, watoto wetu wapate elimu na baadaye watusaidie. Tunahangaika sana, wakija usiku tena tunakuwa na changamoto. Tunauliza mlikuwa wapi mpaka masaa haya mjafika? Mama mbali shule. Sasa mimi kuniambia mtoto hata simwamini. Matokeo yake anaanza kumpiga mtoto na aacha hata shule.
Tutafurahi endapo shule yetu watakapoanza watakuwa wamepungukiwa ule umbali wa kwenda shule na watapata masomo ya kutosha na elimu ya kutosha.
Sekondari ya Lubaga kwetu niseme ni kitu ambacho kinakuja kutusaidia. Inatusaidia kwa maana ya watoto wetu ambao walikuwa wanakwenda zaidi ya kilomita 7 kufuata sekondari. Tangu tuanze kata yetu ya Lubaga zaidi ya miaka 13 iliyopita hatujawa na sekondari. Lakini sekondari ziko mbali, ni changamoto kubwa. Lakini leo hivi tunashuhudia mama katika fedha aliyotenga milioni 600 ametutumia milioni 470. Na ndio utaona leo majengo yamesimama tayari, tuna madarasa 8 hapa ndani ya mwezi mmoja tu uliopita huu. Hali ya utoro kwenye kata yetu tumeshapunguza sana kwa sababu tunahamasisha mno. Tunaenda kwenye mikutano ya wananchi tunawaambia juu ya kuwapeleka watoto shule. Ukiangalia takwimu zetu za miaka iliyopita na sasa imeshuka sana.
Akiongoza zoezi hilo la uchimbaji msingi katika kata hiyo, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko amewataka wasimamizi kuhakikisha majengo hayo yanajengwa katika ubora unaokubalika.
Wazingatie maelekezo ya serikali na wajenge vizuri, thamani ya majengo ionekane, ili hizi hela alizozileta Mheshimiwa Rais zionekane kwa uhalisia kwamba haya majengo yana thamani ya fedha iliyoletwa. Lakini na mafundi nafahamu wengine wametoka hapa, lakini wengine wametoka kata za jirani, watujengee majengo mazuri na sisi tutaendelea kuwasimamia. Lakini pia na wahandisi nimewaendelea kusisitiza waendelee kuja huku kukagua kazi zinazofanyika na kuhakikisha kwamba maelekezo wanayatoa kwa maandishi ili haya majengo yawe mazuri. Lakini uhalisia tunauona, majengo yale kule tayari madarasa yanameremeta, kweli sio kweli? Maana yake fedha yetu inaonekana kwa ubora.
Abel Michael, Kalungwa TV, Shinyanga.